Ni kwa namna nyingine ya pekee tunaonana katika namna hii ya mtandao, ili yale Roho Mtakatifu anayotusemesha katika mioyo tupate kushirikishana, lakini zaidi sana tupige hatua katika imani ya maisha yetu hapa duniani, lakini pia tuweze kushinda katika mambo yale yote ambayo Bwana amekusudia tushinde. Mtu wa Mungu, ni kawaida mwanadamu kuwa na udhaifu. Tuna udhaifu wa aina nyingi. Tuna udhaifu katika kuwaza kwetu, katika kuamini kwetu, katika kufikiria kwetu, katika kutenda kwetu na katika maeneo mbalimbali ya maisha. Lakini ni ngumu sana kwa mwanadamu wa kawaida kukubali udhaifu wake au udhaifu wangu. Mara nyingi mambo yasipotokea sawasawa na vile yalivyotakiwa yatokee, roho ya laumu huwa inaingilia kati. Biblia haijatuficha tokea mwanzo. Sasa ukiangalia wana wa Israeli safari yao toka Misri kwenda nchi ya ahadi ilijaa lalamiko na laumu kwa Mungu, laumu kwa Musa aliyewaongoza, laumu katika kila jambo, japo kama mambo makubwa yalifanyika katikati yao wakashuhudia. Hata sisi tunaoishi katika kizazi hiki baada ya Yesu Kristo kufa msalabani na akatuambia kila chochote muombacho kwa imani mtapata, bado tunakwama katika eneo la udhaifu huo, udhaifu wa imani. Na si mara nyingi tunapopiga magoti au tunapoomba machoni kwa Mungu tunaombea udhaifu wetu. Mara nyingi tunaomba mahitaji, mahitaji, mahitaji. Siku ya leo Roho Mtakatifu anasema, mwana wa Mungu, jiangalie tena kwa upya, jipime, jiwekee nafasi ya kujiombea udhaifu wako, udhaifu wangu, ambao unafanyika chanzo cha kutokupokea mambo makubwa, ambao unafanyika chanzo cha kutopiga hatua, ambao unafanyika chanzo cha kutokustawi, ambao unafanyika chanzo cha kutokutenda, unaofanyika chanzo cha kutokuthubutu hata katika hali ya kawaida. Biblia iko wazi, apandacho mtu atavuna. Biblia iko wazi, mikono milegevu itakuwa maskini. Biblia iko wazi, watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa. Tunakuwa mara nyingi tukiomba, naomba kazi, naomba biashara, naomba niongezeke, naomba hiki, lakini wajibu wetu ambao tunatakiwa kufanya tumekuwa wadhaifu. Sikiliza kisa hiki katika Injili ya Marko sura ya 9 kuanzia mstari wa 14. Ndugu mmoja alikuwa na mtoto ambaye alikuwa ana pepo la ububu. Ana pepo la ububu lakini ambalo lilikuwa linamtesa kwa njia ya kifafa, maana lilikuwa linamwangusha kwenye moto, kwenye maji na kutaka kumuua, akijisaga meno na kukonda na kuharibikiwa, mambo mengi toka utoto wake. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, yule baba akamleta mtoto kwa wanafunzi wake ili wapate kumfanya nini? Kumwombea afunguke lile pepo. Kwa bahati mbaya ilishindikana. Ikabidi baba yule apige hatua nyingine kumfata Yesu yeye mwenyewe, akamweleza, nisaidie mtoto wangu aweze kupona. Yesu akamwambia, lakini unajua kwamba nimeshawaambia mkiamini yote yanawezekana. Mstari wa 24 ndio somo letu liliposimama. Yule bwana akamwambia Yesu, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Haleluya. Ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Manake nini? Manake ni kwamba imani niko nayo, lakini nina udhaifu. Imani yangu sio ya viwango hivyo kwamba mtoto mwenye pepo bubu, mwenye kifafa anaweza akapona. Imani yangu ni dhaifu kwamba kwa kazi hii ninayofanya ninaweza nikafanikiwa. Imani yangu ni dhaifu kwamba ninathubutu kuanza na biashara na mtaji huu mdogo. Imani yangu ni dhaifu kwamba siwezi kutoka mji huu au mkoa huu nikafanya biashara mkoa mwingine. Imani yangu ni dhaifu kwamba umeniita nikutumikie, lakini ninashindwa. Maisha yetu ya kiroho. Unaposikia sauti hii, unaposikia neno hili, na mimi mwenyewe pamoja, tujipime mara nyingi, twende machoni kwa Yesu, tujieleze udhaifu wetu unaotukwamisha, kwa nini hatupigi hatua, kuliko kuendelea kuomba na kuomba na kuomba, ni kama vile mbingu hazina majibu. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, hakika wewe ni Mungu na unasema hakika mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na asipoamini upendezwe na mtu anayesitasita.
Imani ni nini? Imani kuwa na hakika na yale yote ambayo neno la Mungu limesema kwamba Mungu atafanya. Ni kuwa na hakika kabla jambo halijaonekana. Ni kumwamini Mungu kwamba alivyosema ndivyo itakavyokuwa. Nikitimiza kanuni ndivyo itakavyokuwa. Lakini Bwana Yesu, tumepungua mno katika eneo la imani. Ni udhaifu wetu mkubwa. Ninaomba kwa ajili yangu binafsi na kwa ajili ya ndugu msikilizaji kwamba tupate nafasi ya kuombea udhaifu wetu ili imani zetu zipate kuongezeka, ili wewe Yesu mwanzo wa imani upate kutusaidia, ili wewe Mungu mkamilifu wa imani upate kutusaidia. Imani zetu zikiongezeka tutapata mambo makubwa, maana imani ndio inayotusababisha, ndio inayotuwezesha kupokea mambo ya kiroho makubwa ambayo hatukuweza kuyawaza. Imani yetu ndiyo pesa, ndiyo sarafu inayonunua mambo ya kiroho yasiyowezekana yakawezekana. Imani yetu ndio inafanya tupokee yale ambayo hata hayajaonekana kwa macho. Imani yetu ndio inatufanya sisi tufanyike wenye haki wa Mungu, maana bila hiyo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tuwezeshe. Roho Mtakatifu tufundishe zaidi. Katika jina la Yesu tumeomba, tumeamini.